Tutaonana, tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana.
Toana.
Na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutatangulia hao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Neno la Bwana.
Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Tasoma katika Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 13 hadi ya 21. Mtu mmoja katika mkutano alimwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo watataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani?
Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Neno la Bwana. Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Kuna Waislamu eti? Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Na sisi wapagani tunasalimianaje? Mwadira. Hiyo ni ya wote. Basi tumefika hapa wote kama wanadamu. Mnanipigia kelele au naenda muongelee kule? Kama wanadamu, Mungu hakutuumba kama Waislamu au kama Wakatoliki kwamba Mzee John ameumbwa hivi. Sote ni wanadamu, na maandiko matakatifu yanatuambia alituumba kwa namna yake anayoijua. Alichukua uvumbi akaweka mate yake ukawa udongo mithili ya udongo wa kufinyanga, akatuumba akatuweka duniani, na akasema, kwangu mmetoka na kwangu mtarudi. Katika madhehebu mengine wanasema kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo tumefika hapa kama binadamu, sio kama Wakristo, Wakatoliki, sijui Walokole, kama binadamu kuthamini uumbaji wa Mungu, kiumbe cha Mungu alichokiumba mzee wetu Maneno Hengwe, kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mwanaume huyu Ngosha huyu ambaye Mungu alimleta hapa duniani akamtumikia Mungu kwa namna alivyojaliwa. Sasa Mungu mwenyewe aliyesema kwangu mtarudi ndiye aliyemwita. Kwa hiyo sote hapo kwa pamoja tumekusanyika kumwambia Mungu asante sana kwa zawadi ya huyu mtu uliyemleta hapa duniani, na kwa namna ya pekee katika historia yake alisaidia watu wengi wa Mungu hapa duniani, na bila shaka Mungu mwenyewe aliona kazi zake njema. Kwa hiyo tumefika hapa watu wote kumshukuru Mungu kwa huyu kiumbe na kumwambia Mungu, tunakushukuru kwa yote aliyoyafanya. Sasa tunaomba umpokee huko kwako. Mungu mwenyewe ndiye anajua sisi ni binadamu, sio malaika. Madhaifu yetu na mapungufu yetu wakati mwingine anatupatia nafasi tuweze kuyajutia pale ambapo mzee wetu hakuweza kupata nafasi hiyo. Tumefika kumwambia Mungu, kila mtu katika imani yake amlilie Mungu leo, siku moja mzee huyu ampokee kwake mbinguni. Kila mtu katika imani yake. Waislamu nawapenda sana, wao katika imani yao mtu anapokufa katika ile sura ya Al-Qiyama, wanaamini kwamba roho ya mtu kama amekufa alifanya matendo mema, Na kwa dua zao wanazozifanya kwa nguvu kabisa, wanaamini Mungu katika ile 40 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampokea akhera, atampokea huko mbinguni katika mbingu ya saba. Ndivyo wanavyoamini. Na watu wengine katika imani zao wanaamini hivyo. Katika jadi inaaminiwa kwamba mtu akisha kufa, jadi yenyewe inajua sayansi, mwili unaachana na roho. Roho ya marehemu huzunguka zunguka hapa duniani na zaidi sana makaburini, ikitafuta kujipatanisha na binadamu wengine, baadaye iweze kujipatanisha na Mungu. Ndio maana tangu mwanzo wengi wetu tunaogopa kwenda makaburini. Nani yuko tayari kwenda makaburini peke yake usiku? Anyoshe mkono. Tunaogopa tutakutana na yule marehemu, sio? Roho yake bado inazunguka zunguka, na tunaogopa tutakwenda kusimulia nini. Utakaposema nimekutana naye, watasema wewe ndio mchawi wa kijiji, sio? Kwa hiyo sote tunaogopa. Sasa katika dini yetu, mimi ninayotoka dini ya Kikatoliki, tunafundishwa kwamba watu wote ni sawa na watu wote wa dini zote wanafaa kuombewa kwa Mungu, kwa sababu watu wote ni wa Mungu. Katika nafasi hii nimefika kutoa katekesi, sio kuongoza ibada, kuongoza mafundisho maalumu juu ya dini yetu. Katika Ukatoliki, mtu anapozaliwa anafundishwa kumkiri Mungu na anabatizwa. Mzee wetu Maneno hakubahatika kubatizwa. Hata hivyo, alikuwa na uwezo wa kujua siri za Mungu. Ndiyo maana wakati fulani alifundishwa akafunga ndoa, bila shaka ya Kikatoliki pamoja na mke wake, akaonja nguvu ya Mungu katika sakramenti, akajipatia muda wa kutafakari akingali hapa duniani mpaka mauti inapomkuta. Alikuwa hajaamua kubatizwa. Na kwa maana hiyo, katika dini yetu mtu aliyebatizwa tunapomzika tunatumia msalaba, kwamba tunamwagia na maji ya baraka, kwamba katika ubatizo ulibatizwa, Mungu akamilishe ubatizo ndani yako. Halafu tunapomzika tunachora kwenye kaburi msalaba kwamba Mungu akukomboe kwa ishara hii uliobatizwa kwayo. Mzee wetu hakupata nafasi ya kuwa amebatizwa, lakini bila shaka Mungu katika uwezo wake anavyoongea na watu wake, bila shaka pengine alipata mwanga wa kujaliwa ubatizo wa tamaa. Mimi sikujaliwa kuongea naye katika nafasi yake ya mwisho ya kufa, labda pengine alitamani kubatizwa. Kwa hivi, kwa maana hiyo, Tutakapomzika hatutamwekea huu msalaba, kwake hautakuwa na maana, na tukiuweka, ibada zote tutakazozifanya na maombi yote tutakayoyafanya yatakuwa ni uongo mbele ya Mwenyezi Mungu. Naomba mnapompeleka kule huko anakoenda, tusimdanganye Mungu. Katika siasa na katika ulimwengu wa jamii, tawapa mfano. Askari anazikwa na combat, sio? Sio? Na kama ni kiongozi mkubwa atapigiwa mizinga. Sasa wewe unataka kama mimi nikifa siwezi kupigiwa mizinga, hainistahili. Mzinga wa Kikristo hii. Kwa tunaomba tusidanganye mbele ya Mungu kwamba huyu alikuwa mwanajeshi mizinga 20 T T. Hapana, hakuwa amiri jeshi mkuu. Kwa tutamwambia na kule watakapomzika, watamzika kwa heshima zote kama binadamu, sio kama mbwa. Lakini tusimdanganye Mungu. Jambo la pili tunalopenda kulieleza katika siku hii ya kutoa katekesi kwa wote ni kwamba katika dini yetu hatubagui marehemu wa kuombea. Sisi mapadre tunapofanya misa tunawaombea watu wote kwenye nia ya misa. Kwa nafasi hii niwaalike tujiweke katika mkao wa kujiweka katika nia ya kumwombea marehemu wetu. Mungu mwenyewe ndiye anajua. Sisi binadamu sio hakimu, yeye hakimu mwenye haki. Siku moja aone wema wake na udhaifu wake, amsamehe makosa yake kwa maombi tunayoyafanya sisi tunaokuwa hapa duniani. Sisi Wakatoliki tunapokea maombi ya madhehebu yote kuyaunganisha katika ibada zetu, kumwombea aweze siku moja kulegeza vifungo vyake, siku moja ampokee kwake huko mbinguni. Na sisi tutamuombea kwa sababu alipenda kuiruhusu familia yake isali na onja wema fulani ndani yake. Alijua Mungu yupo. Kwa hiyo Mungu aliye hakimu wake mwema, tumuombee siku moja aweze kumpokea katika nuru ya uso wake huko mbinguni. Sasa sijajua mmeweka utaratibu gani, nini mnafanya ili kusudi twende tuombe nia za misa tangu leo, na mtakapotoka kule, bila shaka mama wa hapa na watoto wa hapa muombe misa ya kuombea marehemu. Tutakuja tusali misa kwa ajili ya kuombea marehemu. Mimi niwape pole waombolezaji wote. Tupokee msiba huu katika jicho la imani na tumuombee huyu ndugu yetu, siku moja apokelewe katika raha ya milele mbinguni. Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Mzee wetu apumzike kwa amani. Sasa kama kuna Wakatoliki waanzishe wimbo fulani kwa ajili, kama kuna mchango ibada kwa ajili ya kumuombea yeye huyu marehemu.
Wetu aliyeaga dunia.
apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni.
Kwa maana ana uweza wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uweza wa milele.
Bwana siku zote, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini,
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uweza wa milele.
tumaini.
Tumaini.
Maisha yangu ni ya mashaka, kwani sina raha, nimekosa amani. Matatizo mengi yananisonga sana, nakuomba Bwana nisaidie. Maadui zangu wananiwinda, kutwa wanitega ili wanikamate. Ninalala macho wazi mimi kama ndege, kama ndege mkiwa juu ya paa. Nimekuwa kama bundi mimi, fanya hima, fanya hima Bwana kuniokoa. Nimekuwa kama kichekesho kwa watu, jamani, mimi Bwana. Kila nipitapo unisema na kunicheka, wananizushia maneno ya uongo, jamani, mimi Bwana. Mimi nimekuwa ni jalala la kila baya. Mungu wangu, mbona umeniacha mimi katika tabu zote hizi? Maisha yangu ni ya mashaka, kwani sina raha, nimekosa amani. Matatizo mengi yananisonga sana, nakuomba Bwana nisaidie.
Fanya hima, fanya hima Bwana kuniokoa. Adui zangu kutwa wanisimanga, jamani mimi Bwana. Wananidhihaki, wanisonya na kunitusi. Jina langu limekuwa gumzo lao, jamani mimi Bwana. Sasa ndilo walitumialo kwa kulania. Mungu wangu, mbona umeniacha mimi katika taabu zote hizi? Maisha yangu ni ya mashaka, kwani sina raha, nimekosa amani. Matatizo mengi yananisonga sana, nakuomba Bwana nisaidie. Adui zangu wananiwinda, kutwa wanitega ili wanikamate. Ninalala macho wazi mimi kama ndege, kama ndege mkiwa juu ya paa. Nimekuwa kama bundi mimi, fanya hima, fanya hima Bwana kuniokoa. Na majivu yamekuwa chakula changu, jamani mimi Bwana. Na machozi yangu yamekuwa kinywaji changu, na siku zangu zinapita kama moshi, jamani mimi Bwana. Nakuomba usinichukue bado kijana. Mungu wangu, mbona umeniacha mimi katika taabu zote hizi? Maisha yangu ni ya mashaka, kwani sina raha, nimekosa amani. Matatizo mengi yananisonga sana, nakuomba Bwana nisaidie. Adui zangu wananiwinda, kutwa wanitega ili wanikamate. Ninalala macho wazi mimi kama ndege, kama ndege mkiwa juu ya paa. Nimekuwa kama bundi mimi, fanya hima, fanya hima Bwana kuniokoa.
Ya marehemu. Historia fupi ya marehemu Maneno Mfumadiru Hengwe. Isa alizaliwa tarehe 30 ya mwezi wa 6 1968 huko Mwamanenge, wilaya ya Maswa, mkoa wa Shinyanga. Elimu, alianza shule ya msingi Zebea mwaka 1976 na kumaliza elimu ya msingi mwaka 1983. Kuoa, alioa mwaka 1986 na kujaliwa watoto wawili. Alioa mke wa pili mwaka 1993 na akajaliwa watoto 9. Alioa mke wa tatu mwaka 2007 na akajaliwa kupata watoto 7. Alioa mke wa 4 mwaka 2020. Alijaliwa mtoto mmoja. Katika maisha yake ya utu uzima alikuwa huko Mwamanenge. Alihamia Kadoto wilaya ya Igunga mkoa wa Tabora akiwa anashughulisha na shughuli ya madini. Maradhi, ugonjwa. Marehemu alianza kuugua tarehe 2 ya mwezi wa 3 2024 akiwa anasumbuliwa na tatizo la ini kuharibika. Matibabu. Marehemu alitibiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga tangu tarehe 6 ya mwezi wa 3 2024 hadi kufikia tarehe 23 ya mwezi wa 3 2024 saa 12 mauti, saa 12 asubuhi mauti ilipomfika. Marehemu ameacha wajane, watoto 19, wajukuu 18, kitukuu kimoja. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Lakini kwa majina mimi naitwa Thomas, ni shemeji yake na huyu marehemu.